Tukiondoka kaunti ya Baringo sasa tuelekee Nyandarua ambapo wataalamu wa matibabu katika kaunti ya Nyandarua wameelezea wasiwasi kuhusu ongezeko la idadi ya watoto wanaogunduliwa kuwa na tezi dume. Wataalamu hao sasa wamehimiza wazazi kuwapeleka wanao kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu bila malipo, kwani tatizo hilo linaweza kusababisha saratani ya kibofu.
Wataalam katika kaunti ya Nyandarua wanasema kuna uhusiano kati ya visa vinavyoendelea kuongezeka vya tezi dume miongoni mwa wavulana na kuzaliwa nyumbani.
We have seen a lot of children with what we call undescended testes. That means their testes are not in the normal position. They are at a position maybe a bit higher, or we cannot even feel them. And it has raised concern among the urologists here, both the adult urologists and the pediatric surgeons, because we have seen it in big numbers compared to other places where we do this urology camp.
We will probably be delving further into this to find out why this region seems to have so many young people with undescended testes, and also something called hypospadias, which is a malformation of the urethra in boys. And then for the adults, it's mainly enlarged prostate issues, kidney and bladder stones, blockages of the urethra called urethral strictures.
Wakati wa kambi ya siku 3 ya matibabu bila malipo iliyofanywa na chama cha madaktari wa njia ya uzazi katika hospitali kuu ya matibabu maalum ya Nyahururu, madaktari hao walilalamikia ongezeko la visa vya tezi dume katika sehemu hiyo.
We rarely find them in old people. We commonly find them in children. The commonest cause of this undescended testis is usually what we refer to as a prematurity. So probably these children were born at a time that when their time gestation period had not reached term. So it's something we are concerned of because of the numbers that you are finding here.
Kulingana na Daktari Muigai Mararo, mhudumu wa afya hawezi kutambua kwa urahisi tatizo hilo wakati wa uchunguzi. Anasema iwapo tatizo hilo litagunduliwa mapema, linaweza kusuluhishwa kupitia upasuaji.
My message to mothers of this region is that, and all mothers in general, if you find that your child has undescended testis or the testes are not in the normally positioned area, you should have them checked as soon as possible by a qualified either pediatric surgeon, a doctor, or a urologist.